Kama kawaida leo kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yenu Balozi wa Plant, nikiwa na afya njema tele, nipo target na nia kuja kumalizia mashindano haya ya klabu bingwa na kuangalia wachezaji wetu tuliowasajili ndani ya hili dirisha dogo. Je, tumesajili makasamala au tumesajili wachezaji OG? Kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, nashukuru sana mashabiki wenzangu ambao leo tumejitokeza kwa wingi kuja kuangalia kikosi chetu. Kwa kifupi, tumesajili wachezaji wa kucheza mashindano ya aina yoyote ile. Stand Marine hawaamini macho yao kwa pira tulioonyesha leo. Pasi zetu zimerudi, pira letu limerudi, tumeenjoy wana Simba, tumefurahi sana, tumefurahi sana sana sana. Nawapongeza sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports ambao leo tulijitokeza kwa wingi katika kuisupport timu yetu. Tumeenjoy hilo, pasi nyingi sana. Tumeenjoy sana sana kwa kweli. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Dirisha dogo limelipa. Amuamu dumu mlimwamu. Nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Dirisha dogo hao wakina Oula, wakina Loemba.
Huyo Lemba jinsi alivyo, zile pasi zake, anao uwezo wa kucheza hata na vipofu akawapigia pasi na wakakontrol kama kawaida, na pasi wakarudisha. Ana pasi za upendo, pasi ambazo mimi ninazozihitaji, pasi ambazo mimi ninazozipenda. Anapasia na anakuonyesha nenda pale, rudi pale. Simba Sports tulikosa wachezaji wenye design kama hii. Nimefarijika. Yaani leo uwezo ukaamini fulani uliokuwa nayo kwa pira tuliopiga. Na ukiangalia hata wanaongoza hili kundi wenyewe hawaamini macho yao. Kwa sababu wakati tunaanza mashindano ya kimataifa, asilimia kubwa ya wachezaji ambao tulioanza nao asilimia kubwa hawapo. Sana sana kama watatu si wanne ndio ambao tulioanza nao. Lakini ukiangalia hiki kikosi ambacho hii rotation kuja kufanyika safari hii, yani sajili kuja kufanyika safari hii imeonyesha kwamba Simba tunahitaji kitu cha aina gani. Simba tumezoea burudani, Simba tumezoea pasi nyingi. Ndio hizi ambazo wana Simba leo tumeziona.
Ni kama vile hatua ya makundi ianze upya. Pengine labda Simba mtapata nafasi ya kurekebisha mlipokosea.
Kwa mujibu wa kocha wa Stand Marine jana alipokuwa anaongea kwamba Simba Sports ndio timu ambaye anaiamini kwa kucheza mpira mzuri.
Hakuna matata.
Na ukiangalia kwa kifupi mashindano ya klabu bingwa baada ya sisi kutoka leo yamekosa ladha. Sasa unakula chakula wewe hakina chumvi, unakunywa chai haina sukari, unakunywa soda haina utamu haina yoyote. Yaani mashindano ya klabu bingwa tangu sisi tutoke hii leo hayana ladha ya aina yoyote, na hakuna timu ya aina yoyote yenye uwezo wa kupiga pasi kama sisi Simba Sports kwa kikosi ambacho tulichokuwa nacho.
Hata hao wakina Okello, wakina Deba, wakina Okello, wakina
Wapi?
Mashangazi kesho nayo wanatoka.
Deba.
Hayo mimi hayanihusu. Hayo mimi hayanihusu.
Kwamba si hawawezi kupiga pasi kama Simba, simesema.
Pasi ukiangalia hutakiwi kuumiza sana kichwa. Kuna kukimbizana na kupiga pasi. Kuna kupiga pasi na kuna kupasiana pasi. Simba Sports tunapiga pasi. Yaani pasi unahesabu.
Asante sana, asante sana.
Wana Simba leo tumetoka hapa. Yani pamoja na matokeo yote yale huwezi ukaamini kama Simba hii sisi ndio tuko mwisho kwenye mkia. Na kwa nini tuko mwisho kwenye mkia? Kile kikosi tulichoanza nacho katika mashindano ya kimataifa ndicho kilichotufelisha. Lakini hao tulikuwa nao kuanzia dirisha dogo mechi zote tatu. Unaona pira letu limerudi. Pira letu limerudi. Leo kwa mfano ukiangalia pira tulopiga leo, pira Zuku Mselebe ndo wana Simba wote tumeenjoy leo, tumefurahi.
Sema baba.
Tumeenjoy, tumefurahi. Yaani wana Simba leo tumetoka uwanjani wote tumefarijika, tumefurahi.
Sema baba.
Na mimi kwa kifupi, mashabiki wenzangu wa Simba leo waliokuja hapa uwanjani kweli ndio wenye Simba yao.
Kesho naye linakufa jitu.
Wamekuja mwanzo mwisho. Tumeanza pamoja kimataifa na tumemaliza pamoja kimataifa. Yaani CAF wenyewe sasa hivi hawaamini kama kweli Simba hii inatoka. Hivi wanahangaika, wanalazimisha tuingie kwenye best loser, hatutaki sisi hadi mwakani. Best loser hatuitaki.
Sema baba.
Kwa boli tuliopiga Simba mimi nilikuwa naitaka.
Ukitazama pia pointi 5 ambazo mmezipata katika mashindano haya na mnaaga, na upande wa pili walikuwa wanazungumzia zaidi kwamba hamwezi kupata hata pointi 5. Nini furaha kiasi gani wana Simba ambao mnao, na nini ambacho ungependa pia kuwasihi wale ambao walishawakatia nyinyi tamaa, mkiwa tayari mlicheza michezo mitatu mkiwa hamna pointi hata moja, leo mnamaliza mnahitimisha na mna pointi 5 sasa hivi?
Kwa kifupi utakiwi kwenye mchezo wa mpira utakiwi kumkatia mtu tamaa. Simba Sports ukiangalia timu yetu kilichotufelisha nafikiri dirisha dogo kilileta majibu. Na kama kwa mfano ingekuwa sasa hivi ndo tuanze ya mashindano ya kimataifa, sisi tungeongoza kundi na kila mechi tungepata alama tatu. Kila mechi tungepata alama tatu. Kikosi chetu nia inayo, uwezo unao, Na sababu tunayo. Kwa nini nasema hivyo? Unajua mtu anapokuambia kwamba Simba tuna pointi 5, unaangalia kilichokuwa kinasababisha nini? Asilimia kubwa wachezaji wetu wale tulioanza nao walikuwa hatupeleki mbele, walikuwa wanaturudisha nyuma. Kwa hiyo katika lile dirisha ambalo tulikuwa tumewaleta wale wachezaji wetu, asilimia kubwa tulifeli pale kwa kifupi. Lakini dirisha dogo tumeleta mashine, ndio hizi ulizoona mechi 4 tulizocheza cheza nao za ligi pamoja na za kimataifa. Unaona kuna kitu ambacho kilichobadilika, na hata wana Simba leo wamefly wote tuliotoka hapa uwanjani.
Tuna furaha mpaka tunataka kuzimia.
Tumefly, yani tumefly, yani ukimwambia mwana Simba mmetolewa, mko sio nafasi ya mwisho, anakucheka. Anajua wale waliotufikisha pale sasa hivi asilimia kubwa hawapo. Ukipiga hesabu wale hawafiki hata watano katika kikosi chetu cha Simba Sports kinachoanza. Ndio maana wana Simba wote wanahamu kwamba bwana tarehe 1 lini tunakutana nao lini? Watu wana hamu.
Kuna comment ambazo zinahusiana na tarehe 1 kwamba kusogezwa au kuulizwa zaidi.
Watu wana hamu. Na hivi nashukuru hapa kutakuwa kuna mashindano sio ya Qur'ani. Uwanja utakuwa uko safi. Uwanja una mambo mengi. Watu wana hamu. Watu tuna hamu.
Sema baba.
Kwamba pia mashindano ya Qur'ani kwamba yanasafisha uwanja wa Mkapa.
Ndio maana yake kwamba ulipige si ugonge gonge nguzo. Hakuna.
Mbona kama kuna mtu unamzungumzia?
Umesema wewe, mimi sijasema hivyo. Hiyo umesema wewe. Mimi najipa confidence ya kuongea kutokana na kikosi nilichokuwa nacho bro. Yule Ruhemba ukiangalia uchezaji wake, hata kama wewe kipofu anaweza akakupasia pasi na ukarudishia vizuri na ukaondoka kama timu ina vitu vyote sasa hivi. Timu ina ball balance, timu ina ball control, timu ina ball brain, timu ina ball food, yani timu ina vitu vyote. Wachezaji wana vitu vyote ambavyo wana Simba tunavyovitaka. Wanagongana kwa wakati sahihi, wanapambana kwa wakati sahihi, wanatafuta nafasi kwa wakati sahihi. Alikopo nje mtamu, alikopo ndani mtamu. Hiyo ndo Simba bro. Tuna enjoy wana Simba.
Wanakwambia uzalendo kwanza. Huenda kesho tukaona wana Simba mkimshangilia mtani wenu.
Mimi kimataifa nakuaga nao, lakini hii bani yani kosa Mungu kosa.
Uzalendo hamna?
Umesema wewe.
Hatulali leo, tunaomba mabaya.
Bani yani kosa Mungu kosa. Sipati picha wale watani wakishinda kesho tutakalia hawa.
Hiyo haipo kushinda.
Leo tuna dua usiku.
Acha kuingiza neno.
Wakishinda wale.
Hatulali.
Yaani kesho mimi nakwenda zangu kesho ni Jumapili.
Unalichukulia sasa lile lipicha.
Kwangu mimi binafsi nitatimiza miaka 13 na miezi 9 na Jumapili ya 3 kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja.
Hata ibaki pointi 5 kama tuongoza magoli.
Nitakwenda kwenye maombi ambayo maombi ujue ni siri Yatakuwa yako rohoni mwangu, najua mwenyewe na Mungu wangu.
Ya uzalendo.
Umesema wewe.
Yaani uzalendo hamna.
Isipokuwa bani yani kosa, Mungu kosa.
Mungu
Shamba elewi.
Mbona kama hii ina wasiwasi kwamba unatamani watolewe?
watoke.
Kumbe ushasema sasa.
Mimi naona maombi yako.
Sasa kama umesema sasa. Kumbe ushamaliza.
Maombi yako hayo.
Umesema wewe sasa, kama wewe umesema mimi nitakupinga bwana.
Na leo hatulali.
Ndugu mwandishi. Waandishi.
Na leo.